Yo, it's me bin_yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao ya kijamii yote, yani hapa tunaongelea Instagram, Facebook, Thread, kote unaweza kunipata kama bin_yusuf23. As always, huwa tunapeana trending zile zinazoendelea mitandaoni huko mjini Instagram, TikTok, Facebook kote unaweza kutupata kama TNC TZ, lakini jambo la msingi na la sekondari unatakiwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ ili uweze kufanikiwa kupata trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa na sio sehemu nyingine yoyote. Jambo ambalo linaendelea mitandaoni ambapo usiku wa jana kuamkia leo taifa lipo katika majonzi makubwa baada ya kutangulia mbele ya haki aliyewahi kuwa spika wa bunge, lakini sio spika wa bunge tu, mpaka kuwa naibu wa spika wa bunge Job Yustino Ndugai ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1963 na kuweza kufariki mwaka 2025. Hacha tupate historia yake fupi, alafu baadaye tumtakie kwa Mwenyezi Mungu, maana wote ni njia yetu ni moja na tutarudi kwake. Vitabu vyote vya dini vinasema hivyo. Alikuwa mwanasiasa mkongwe wa Tanzania ambaye alizaliwa mnamo Januari 21 mwaka 1963, lakini pia alipata elimu yake ya awali maeneo ya Kibaha na Old Moshi, lakini pia alisoma diploma katika Mweka College, lakini somo la ekonomia na ushauri wa utawala katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na shahada ya uzamili nchini Norway. Lakini pia alianza siasa kama mbunge wa Kongwa mwaka 2000 kisha akapewa nafasi ya naibu spika wa bunge mnamo kati ya mwaka 2010 mpaka 2015 kabla ya kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la taifa mnamo mwaka 2015. Lakini pia akarejea tena nafasi hiyo baada ya uchaguzi wa 2020 na mwaka 2022 alijiuzulu kutokana na shinikizo kutokana na maoni yake kuhusu mkopo wa kitaifa. Lakini pia Agosti 6 ambayo ni jana kuamkia leo mwaka 2025 Ndugai amefariki au amepoteza uhai. Kiufupi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 62 eneo la Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu. Na taarifa hizo zilitangazwa na spika wa sasa Dr. Tulia Ackson ambaye pia alitoa rambirambi kwa familia, wapinzani na raia wa Kongwa. Hadi wakati kifo chake na kinamkuta ndugu Ndugai katika kura za maoni za ndani ya CCM mwaka 2025 aliongoza kwa kura 5692 ikifuatiwa na Isaya Mngurumi ambaye alipata kura 2602. Ndugai alikuwa tayari kugombea tena nafasi ya ubunge wa Kongwa baada ya kuyaibuka katika kura za chama chake. Kifo chake kimetoa mshtuko na huzuni miongoni mwa wanasiasa, wafuasi na raia wa Tanzania kote. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Familia yake wakati huu ni mgumu sana kwa familia yake, lakini kwa taifa kwa ujumla, na Mwenyezi Mungu atatujalia tutapita katika nyakati hizi ngumu na tutapita salama bila ya matatizo yoyote. Mwenyezi Mungu azidi kuilaza mahali pema roho ya marehemu. Ulikuwa nami bin_yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Jambo la msingi na la sekondari, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana ukusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.